Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa DSL Media popote pale ulipo. Leo hii nakuletea tofauti kati ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans inayoshiriki mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League dhidi ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Timu hizi zote zinashiriki mashindano ya kimataifa, nazungumzia CAF Champions League, lakini timu hizi zote zimecheza hatua zao za awali, Yanga wakikutana na CBE ya pale Ethiopia, lakini pia Al Ahly Omdurman imekutana na Gor Mahia pale Nyayo Stadium nchini Kenya. Timu zote hizi mbili zimecheza mechi zao za awali wakiwa ugenini, Yanga wakiwa nchini Ethiopia wakishinda bao 1-0, lakini pia Al Ahly Omdurman wakiwa ugenini pale Nyayo Stadium wameibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Gor Mahia. Lakini nakuletea tofauti iliyopo katika baina ya timu zote hizi mbili. Kwa mfano unaweza ukaangalia kwenye utumiaji wa nafasi, Yanga dhidi ya CBE walitengeneza nafasi nyingi za magoli kipindi cha kwanza, walishindwa kuzitumia. Kipindi cha pili hivyo hivyo walitengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli lakini wakashindwa kuzitumia. Angalia timu kubwa kama Al Ahly zinavyo approach mechi za ugenini. Wanakuwa nyuma ya mpira lakini wanakulazimisha ufanye makosa. Wakifanya makosa, one mistake one goal. Kosea tu kosa moja wanakuadhibu. Ndicho walichokifanya Al Ahly Omdurman dhidi ya Gor Mahia. Tumeona kipindi cha kwanza waliwalazimisha Gor Mahia kufanya makosa defensive line, lakini wakafanya makosa wakawaadhibu. Dakika hiyo hiyo tena wanarudia kufanya makosa, wanawadhibu Percy Tau, anarudi golini, anafunga bao la pili. Lakini kipindi cha pili mpira ulianza taratibu, lakini Gor Mahia walijaribu kuongeza mashambulizi, lakini bahati haikuwa kwao. Wanarudi tena wanafanya makosa kipindi cha pili. Al Ahly wanakuja wanawaadhibu tena kipindi cha pili na kutengeneza bao la tatu dhidi ya mchezo huu. So tofauti iliyopo kati ya timu hizi zote mbili ni namna ambavyo wanatumia nafasi. Yanga walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi lakini walishindwa kuzitumia. Al Ahly wametengeneza nafasi chache, wamezitumia kwa wakati, hatimaye wameibuka na ushindi wa bao 3-0. Hivyo unavyokuwa unafukuzia ubingwa wa CAF Champions League unatakiwa ubadilike katika nafasi ya ushambuliaji. Nazungumzia katika namna ya kutumia nafasi. Tumeona Al Ahly wametufundisha jinsi ya kucheza mechi kikubwa wakiwa ugenini na wanavyotumia nafasi zao wanazozipata. Yanga wanahitaji kubadilika kama nilivyosema hapo awali, wanahitaji kubadilika katika eneo la ushambuliaji na kutengeneza nafasi na kuzitumia. Yanga imekuwa ikicheza vizuri, inatengeneza nafasi nyingi lakini inatumia nafasi chache, tofauti na Al Ahly jinsi wanavyocheza. Wanatengeneza nafasi chache na wanakuadhibu, wanakuwa na uhakika wa kutumia nafasi ambazo wanazipata. Hiyo ndio tofauti pekee ambayo iliyopo kati ya klabu zote mbili hizi. Nazungumzia klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutoka Tanzania dhidi ya Al Ahly Omdurman ya kule Misri, jinsi ambavyo wanatumia nafasi zao na wana approach nafasi zao kwa ajili ya kutengeneza ubingwa wao wa CAF Champions League. Hii ni DSL Media na mimi ni Daudi Sangarista aka Shishimbi the Doni, mti ya Kongo, mti ya kazi. Usikose kusubscribe, kulike, bila kusahau comment na kushare na watu wengine ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Tukutane kwenye video inayofuata.